Basi wakaniambia tutakubeba na jeneza. Kwa hivyo nikabebwa na jeneza wiki 4 bila ya kutoka. Mpaka leo nina alama hapa, ile mbao nilibambuliwa nayo kutolewa kutoka sanduku, siniliwekwa kwenye jeneza wiki 4.
Yenye ilipasua sanduku.
Siwezi kutoka kwa sababu nikitoka nishikwe pia wao watauawa. Kutoka Kismayu mpaka Elwak ni wiki 4 kwa gari, mpaka wa Kenya na Somalia ni wiki 4 kwa gari.
Elwak ni wapi? Hawa ni Waislamu, hawa wenye wanaku ni madaktari wa Christians.
Ni madaktari wanafanya food for the hungry.
They are Christians.
Hawakuja kunitafuta, walikuja kutafuta ule mwenzangu. Si mwenzangu alikuwa anafanya NGO, ndo tukakutana nao. Ndo walipoona mwenzangu amekufa wakaomba, wakaamua kunisaidia mimi. Sasa mimi nimekuja kwa niaba yake. Yeye amekufa. Msaada ilikuwa ni yake, si yangu. Ndo nikabebwa wiki 4, mvua inanyesha huwezi toka, unalishwa na mirija, unateseka, unahangaika.
Sasa hiyo ni nini? Maziwa atakulisha ama ni nini?
Hizi maglucose, si madaktari wote wanajua, walikuwa wamebeba kila kitu ya kutosha na jeneza wiki 4. Yaani siku nafika Elwak, saa ile nabambuliwa, hii ngozi imeshikana na mbao kwa sababu ya kulala upande mmoja bila ya kugeuka, na mguu hazifanyi kazi, ni kama nimeparalyze.
Umeparalyze.
Kwa hivyo nikang'olewa, nikaekwa nje. Kakaa hapo karibu 4 or 5 hours. Ndo hata flow zianze, mguu imefura na nini. Hivyo ndo nimekuja huku. Basi unasikia sasa, nikaja paka Kenya, nikaletwa, ndo nikatolewa kwa ile jeneza. Kutolewa kwa ile jeneza mwili yote imebambuka, lakini kwa sababu ni madaktari wakanitibu. Ndo kama kawaida ukiingia nchi ya watu lazima uende refugee camp. Lazima. Kwa hivyo wakanisaidia kwenda kuregister. Kumbe hiyo wiki 4